Kenya bana, harakati zinaendelea, lakini moja kitu ambacho jana tulikuwa tunaulizana mimi na Exaudi hapa
Okay.
bwana, uchaguzi mwakani, lakini hawa jamaa like kama kampeni zimeanza mapema hivi kwa Kenya. Hii imekaaje hii Leonard?
Kabisa kabisa. Sasa mchuano unaonekana kuwa mkali baina ya Rigathi Gachagua pamoja na rais wa sasa wa Kenya William Samoei Ruto, na ni mchuano ambao unachagizwa na hatua ya hivi karibuni ya Rigathi Gachagua kusajili chama chake cha kisiasa baada ya kuondoshwa ofisini kama naibu rais wa nchi hiyo. Kwa hiyo ameshatangaza bayana kwamba anautaka urais katika uchaguzi ujao, na kwa upande wa William Ruto ndio kama hivyo, atakuwa akigombea muhula wake wa pili na wa mwisho kwa mujibu wa masharti ya katiba 2010. Kwa hiyo ni mchuano mkali kwa sababu siasa za Kenya unajua zimetawaliwa na masuala mengi, ukanda, ukabila na fedha pia, rushwa. Kwa hiyo ni mchanganyiko na kimsingi ndio unaotengeneza ile taadhira halisi ya kidemokrasia, ingawa wakati mwingine huwa mashambulizi sasa yanatoka katika zile tifutifu za kisiasa kwenda kwenye kama udhalilishanaji kwa kweli kabisa.
Haya bana, ni kuhusiana na Kenya KE na kile ambacho kinaendelea hapo. Taarifa kutoka pale DRC pia ziko na nimeona bwana ni Chad na Nigeria bana. DRC tulipita jana. Sasa bwana, jeshi la Chad limesema kwamba wanamgambo wa Boko Haram wamewaua wanajeshi takriban 23 katika shambulio dhidi ya kambi ya kijeshi katika eneo la Ziwa Chad. Eneo hilo bwana limekuwa likitishiwa kwa muda mrefu na kundi la wanamgambo wa Boko Haram lenye makao yake kule nchini Nigeria na ambalo linajulikana kwa kufanya mashambulizi katika nchi jirani. Sasa wametoa taarifa yao hivi jana kusema kwamba wameshambuliwa na wao katika Ziwa Chad na wanajeshi wao wapatao 23 wamefariki dunia. Boko Haram nakumbuka mwaka 2000 na ngapi ile?
Lilipo
10 na hivi alikuwa lina trend sana.
miaka 2000 mwanzo 2006 2007 kuja mbele.
Afrika lika 2000 likaja likakaa likatulia hivi na sasa hivi tena linaanza kuibuka.
Wameamka katika sura tofauti. Najua ni kundi ambalo limekuwepo muda mrefu sana kwa zaidi ya miaka 10, lakini nafikiri swala la makundi ya kigaidi hasa hasa ukanda wa Afrika Magharibi limekuwa na mchanganyiko wa sababu nyingi, ikiwemo kuingiliwa kwa mataifa ya kigeni, kwa sababu haiwezekani katika hali ya kawaida kundi tu la kawaida liweze kuwa na silaha nzito wakati mwingine kushinda hata serikali. Lakini pia sababu ya pili, kumekuwa na kama ilivyo kwa nchi hizo za ukanda wa Sahel kwa maana ya Chad, Burkina Faso pamoja na Mali, hata Nigeria pia kuna swala la ukanda na mambo ya ukabila pia na rushwa.
Ambayo taarifa yake tutaiona pia hapa.